Habari ndugu mtazamaji wa ABDITV Media, ni siku nyingine tena ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Mwimbaji Live, na kwa nafasi ya kipekee siku ya leo tunaenda kubarikiwa tena na mwimbaji wetu katika siku ya leo. Hivyo basi nikusii kwa nafasi ya kipekee, wiki iliyoisha tumeweza kubarikiwa sana na nyimbo ambazo zimekujia, na hasa nyimbo zetu zinalenga kukugusa moyo wako na kukusogeza katika msalaba wa Kristo. Mungu akubariki, endelea kudumu kuwa pamoja nasi. Karibu sana.
Katika kitabu cha Matendo sura ya 4 fungu la 12, lakini tunapoanzia katika sura ya nyuma, sura ya 3, tunaona wanafunzi wawili wa Yesu ambao ni Petro na Yohana wakifika katika hekalu na kuweza kumponya kiwete aliyekuwa katika malango ya hekalu. Na kupitia uponyaji huo pia watu wameweza kusikiliza maneno ya Mungu, lakini wakaweza kuamini. Na baada ya kuwa wameamini, tunaona wazee na waandishi wanaweza kuwafuata Petro na Yohana na kuwauliza ni kwa jina la nani wanayatenda yote hayo. Na kama Biblia inavyoeleza kwamba Petro ali akijawa Roho Mtakatifu ndipo anapoweza kuwajibu maneno haya akisema, mnapaswa kujua enyi watu wote wa Israeli ya kwamba tunafanya haya yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye mlimsulubisha na Mungu akamfufua kutoka katika wafu. Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza hapa, Petro anachojaribu kuwaeleza ni kwamba kupitia jina hilo la Yesu watu waliponywa magonjwa yao, lakini kupitia jina la Yesu tunaweza kusamehewa dhambi zetu. Kupitia jina la Yesu ile la thamani tunaupata wokovu. Hivyo basi tunapaswa kuliamini jina hili ili liweze kudumu katika maisha yetu na likiendelea kututendea yaliyo makuu zaidi na zaidi. Barikiwa unaposikiliza ujumbe wa nyimbo hizi, zikaweze kugusa moyo wako na kumkaribia Kristo. Jina.
Tutasifu furaha ya mbinguni, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Baraka zake ni nyingi, hii ndiyo ahadi. Kuna nyakati za raha toka kwake Muumba. Baraka za Bwana, baraka twahitaji. Bwana tone za rehema, baraka twaziomba. Baraka zake ni nyingi, tena zinahuisha. Toka vilima na bonde, milio ya baraka. Baraka za Bwana, baraka twahitaji. Bwana tone za rehema, baraka twaziomba. Baraka zake ni nyingi, tupe leo Mwokozi, tupe utakaso leo, njoo utubariki. Baraka za Bwana, baraka twahitaji. Bwana tone za rehema, baraka twaziomba. Baraka zake ni nyingi, utunyeshe leo. Sasa kwa Mungu tutubu, sasa Yesu twakuita. Baraka za Bwana, baraka twahitaji. Bwana tone za rehema, baraka twaziomba. Baraka twaziomba.
Asante sana ndugu mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaamini ya kwamba kwa kudumu kuwa nasi mpaka sasa umebarikiwa na nyimbo hizo zilizokuja mbele yako. Hivyo basi nikusihi na kukukumbusha ya kwamba usikose katika kipindi chetu kijacho wiki ijayo. Hakika utabarikiwa sana. Ulikuwa nami Obadia Efraim Yekonia, mtangazaji wako ABDITV Media. Karibu sana na kwa heri, Mungu akubariki.